Salamu kwa Pep Guardiola mnene. Juma Mgunda.
Sasa babangu kabisa. Yaani babangu namwambia vipi? Kwamba babangu naamini mwaka huu anakwenda kunipa kombe la klabu bingwa Afrika, kombe la NBC kashapiga tiki. Mimi nimwambie kwamba alikuwa wapi mzee wangu? Tunateseka sisi kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa makubwa anayofanya ndani ya Simba. Father Juma Ramadhani Mgunda. Salute sana kwake. Salute sana kwake.
Poa.
Asante.
Mzee
Poa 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 baba.
kawaida.
Kama kawa baba.
Baadhi ya timu nyingi sana barani Afrika hawana wasiwasi tena na klabu ya Simba. Simba imekuwa timu tishio sana. Unahisi Simba imewini sehemu gani?
Simba imehaso. Naweza nikasema Simba imehaso miaka mingi. Kama unakumbuka tulikuwa tunafungwa 5, 4, tumetulia sasa hivi umeona mambo yenyewe yanavyojipa. Kwa hiyo hata wale jirani zetu tunawaambia mdogo mdogo ndo mwendo, wanasogea. Kama mwaka wa jana walifika, walicheza raundi ya kwanza, mwaka huu wamecheza raundi mbili, basi inshallah mwakani watafika makundi, wasikate tamaa.
Unavyohisi raundi ya pili itakuwa ya mwisho au wataendelea?
Wao huyo baba, usitaki nicheke hapa saizi mpaka nianguke. Ndo mwisho wao. Yaani ndo baba Jeni, bye bye. Wamemaliza mwendo.
Ina maana Waarabu kweli watamsumbua Mayele kweli?
Wameumaliza mwendo. Kwa sababu Waarabu wanasema kule ukitikisa maziwa Waarabu wanakaa nyuma yako kama hivyo, wanakula tende tu, wanakuangalia tu unavyotikisa maziwa. Kwa hiyo mchezo ndio umeishia hapo. Kule hakuna meza. Kwanza Waarabu kule wanalalia magodoro, wanalalia mikeka.
Salamu Ashura kichu nani? Ashura
Usio umenielewa? Wanalalia magodoro, wanalalia mikeka, hakuna meza kulala kitanda.
bado tayari maana
Kwa hiyo shughuli yao ndio imeishia hapo. Yaani tunasema bye bye.
Tarehe 23 tunampelekea. Ukiangalia Yanga leo inaweza ikafungwa goli ngapi? Kwa sababu umetabiri kwamba inafungwa.
Yaani kwa haraka haraka kwa kuwaonea huruma yani, kwa sababu wameenda kwa heshima zote, wanapigwa tatu tu afu wanarudi zao kimya kimya. Na tunaenda kuwapokea ndugu zetu. Sio wamezoea kuwapokea wageni, sisi tutaenda kuwapokea wao.
wewe hawakupi taarifa.
Tarehe 23 unaizungumziaje hii mechi?
Tarehe 23 kwa kweli hii mechi naweza kusema mechi ni ngumu, lakini tarehe 23 hatutakubali unyonge. Hatutakubali unyonge.
Mayele anasema nawataka hata kesho.
Mayele anafunga ngawa hisani tu kwa kubahatisha.
Kwa kubahatisha mzee Mayele.
Ndio hivyo kwa kubahatisha ndugu hisani.
Hivi Juma Mgunda anastahili kabisa kupewa mkataba mrefu hapa Simba?
Apewe timu moja kwa moja kwa sababu wazungu wanakuja wanachota mihela afu mwisho wa siku hamna anachokifanya. Juma Mgunda amalize tu gurudumu. Kiroho safi anamaliza gurudumu, tumembariki kiroho safi.
Timu gani ambayo unatamani kukutana nayo katika group stage ya klabu bingwa barani Afrika?
Nitamani kukutana na TP Mazembe lakini washatolewa sababu ndio watu ambao wanaitusumbua. Ukiwatoa hao tena hamna wote wanatusumbua.
Kwa njia kuna kuchukua ubingwa ipo.
Yaani nyeupe kabisa, nyeupe. Yaani nyeupe, njia ni nyeupe kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Eh bwana, mashabiki wa Simba nawapenda sana, nimefurahi sana leo mpaka saa 7:30 uwanja wote umejaa, tunasema full house.
Bana fresh, dada mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida kaka.
Bana dada unaonekana una furaha sana.
Yaani sana.
Sana.
Yaani kupitiliza.
Bana hivi Simba unaizungumziaje dada?
Simba iko poa, wewe unaionaje kwa mtazamo? Eh? Wewe unaionaje kwa mtazamo? Simba iko vizuri. Hatuna wasiwasi. Tumetulia kama maji ya mtungini au barafu lile. Yaani tumepoa yani. Mambo yetu kimya kimya, tunakimbiza mwizi kimya kimya. Hatunaga kelele mengi.
Hivi leo kuna mchezo saa 3 usiku.
Niambie mchezo ulioisha saa hizi hiyo saa 3 usiku basi uelewi.
Wewe si Mtanzania lakini.
Mtanzania, lakini Mtanzania kaushindwa yeye. Yeye kaushindwa Mtanzania kwa sababu uzalendo hana. Yeye alikuwa anakuja na anapokea hapa. Mimi sifanyi hivyo. Mimi Utanzania wangu nanyamaza kimya kimya. Kwa hiyo niulize mechi ya saa hizi imeishaje?
Okay, baada ya mechi hii unaenda katika group stage katika klabu bingwa barani Afrika. Unahisi Simba ikifika hata robo?
Yaani sisi nikwambie matarajio yetu nusu sio robo. Huko robo hata kama tukifika hata wewe huwezi kunishangaa. Umenielewa? Na nina imani na yule baba tunaweza tukafika.
Yaani unamaanisha Mgunda una
Naam, naam. Apewe mkataba.
wamesema wanamsubiria watampa mkataba baada ya mechi ya tarehe 23 kumalizika.
Unajua Simba mambo yao. Hawanaga kelele kwa sababu kwanza tuna msemaji msomi, viongozi wote wamekamilika, wasomi wote. Sisi sio kama yule Ashura nani cheupe yule. Ashura cheupe yule maneno mengi. Alafu maneno yale yale kwa wanamfanya wale waonekane.
Unamaanisha nani? Haji Manara?
Wewe mjui. Ah, kumbe sasa unamjua. Wewe mjui. Ndio yeye, mpe salamu. Mwarabu wa Msondo yule.
Wala kwa mchongo. Alikuwa anaombea leo ikiwezekana Simba mpoteze mechi yao. Unamwambia nini?
Kachemsha. Hiyo tumeshamstukia ilikuwa zamani. Sasa hivi yani atasubiri na asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Kwa sababu vitu anafanya makusudi kusudi apewe likizo asitangaze Yanga. Yule ni mwanachama wa Simba halali kabisa. Nikwambie labda.
Ila Simba sasa hivi hawamtaki.
Hivi dadangu, Aziz Ki na Chama, nani mchezaji mzuri?
Baba nikate lazi. Mtangazaji unamfananisha Chama, unamfananisha Chama. Chama achana nayo.
Chama level nyingine.
Chama achana naye, dunia nyingine Chama baba. Acha baba, usimfananishe.
Kuna Aziz Ki wangapi yule mmoja?
Bwana wewe, huyo nani? Yaani nikwambie kitu. Simba ukikifuatilia kitu, ukiona wamekiacha, ujue hakina thamani kwao. Umeona Fili? Sio wamemfuatilia. Wakamtuliza, wakanyamaza kimya. Watu wameenda mpaka kula, akaambia jamani, mimi tayari nimeona mkataba huu hapa. Siwezi kuondoka kokote. Umeona? Saa hizo wamemfuatilia Manzuki, Manzuki, Manzuki. Kaambia jamani, mimi sitaki jamani. Niacheni kama nilivyo. Sasa wasubiri mambo mazuri Simba atakayekuja.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki nawapenda wote na tushikamane, tunapenda, tunapendana, tunasubiri tarehe 23 tujaze uwanja.
Mtamfunga?
Mapema tu blaza. Mapema.
Yaani yule kama kibao kashakigeuza.
Mazoea
Juu chini, chini juu. Unapoambiwa mbele geuka unakuwa wewe wa nyuma wa mwisho.
Wa mwisho.
Na nataka aniambie yeye mtangazaji. Nikikwambia hapa mbele geuka unakuwa wangapi wewe? Wa kwanza.
Jibu mwenyewe.
Ukiambiwa nyuma geuka unakuwa ngapi? Wa mwisho. Huu muziki ndio umeanza.